Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Angelina Mabula ameelezea kutoridhishwa kwake na hali ya ukusanyaji wa kodi ya pango la ardhi katika halmashauri ya jiji la Mwanza kufuatia halmashauri hiyo kushindwa kukusanya kodi kutoka kwa wamiliki wa zaidi ya viwanja 18,000. Akizungumza na viongozi wa wataalamu wanaosimamia sekta ya ardhi jijini Mwanza, Mabula ameipa halmashauri hiyo muda wa miezi 3 kuhakikisha kuwa kodi hiyo ya serikali inakusanywa kwa ajili ya maendeleo ya taifa.
Ukienda kwenye mfumo pale, ukiangalia wako wengi wanaodaiwa, na kama wako wengi wanaodaiwa, halmashauri inafanya nini? Wamesimama kwa watumishi wa idara wako wengi, lakini wako wengi wanajua wajibu wao katika hili, au kaachiwa mtu wa mfumo peke yake ili yeye akae pale na kuposti na kujua nani anadaiwa. Sasa katika hili mkurugenzi naagiza na nimetoa miezi 3, kamishna ahakikishe yuko Bennett na jiji kuweza kuextract invoice zingine ili watu waweze kulipa kodi ya serikali. Mtu kama NBC, kwa maana taasisi NBC, NBC iko jirani hapa. NBC hapa anaonekana anadaiwa milioni 72 za kodi ya pango la ardhi. Hivi kweli naye anashindwa kulipa kodi ya pango? Toka mwaka 97 hajalipa pango.
Halmashauri ya jiji la Mwanza katika mwaka wa fedha wa 2016-2017 imefanikiwa kukusanya shilingi bilioni 2.8 kutoka kwenye viwanja 862 kati ya viwanja 19,000 vilivyothaminishwa na kupewa hati miliki, jambo ambalo halikumfurahisha naibu waziri Angelina Mabula.
1,000 na ambao hawajaingia kwenye mfumo, lakini hata walioko kwenye mfumo, kati ya viwanja mmesema 14, 19,000 ambavyo viko kwenye mfumo ambao wamefikiwa na kodi ni 862. Maanake hapa ni kama utani, hakuna ambacho kinafanyika. Hauwezi kuwa na viwanja ambavyo viko recorded kwenye mfumo 19,000 na zaidi, alafu kodi umekwenda kudili na watu 862 tu, na yote bado hujaweza kuikusanya. Lakini kuna wengine ambao mnaonyesha wamelipa kodi yote, uthibitisho haupo.
Naibu waziri huyo pia amekagua mradi wa kufyatua matofali 35 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa katika wilaya ya Ilemela mkoani Mwanza unaofadhiliwa na shirika la nyumba la taifa NHC na kuahidi kuwawezesha vijana ili mradi huo uwe endelevu.
Sasa imefika takriban matofali 35,000. Matofali ya 35,000 yana uwezo ya kujenga madarasa 30 ambayo yanaweza kubeba kuchukua wanafunzi zaidi ya 1500. Kutokana na mradi huu tunaamini basi ili madarasa yatajengwa, wanafunzi watakapata elimu bora zaidi kutokana na kuwa kwenye madarasa yenye hadhi. Na vile vile katika ufyatuaji wa matofali haya, vijana waliotumika katika kufyatua matofali wamepata ajira. Wamepata ajira katika kipindi cha miezi miwili ambao walikuwa wakifyatua.
Ambapo sasa tutaangalia namna ya kuwawezesha mtaji ili waanze kufanya zoezi hili la kufyatua kibiashara. Maana haya tunayotengeneza ni kwa ajili ya kuongeza vyumba vya madarasa. Kwa hiyo mradi ukiisha, kitakachofuata ni wao wenyewe sasa kusimama kama vijana kwa ajili ya kujisimamia wenyewe, kwa sababu watakuwa wameshapata namna ya kutengeneza tofali. Kwa hiyo hilo ndio lilikuwa lengo la Angeline Foundation, kuweza kuwainua vijana, lakini unawainua kama unawatafutia pesa.
Naam.